Ibrahim. Alitembea na nyumba yake. Next time mtaniambia ni nani. Bwana asifiwe. Amen. Jesus went to the wilderness 40 days
Basi Yesu alienda nyikani siku 40 ili akutane na Mungu, ndipo apate maelezo.
to meet God, to get instructions. David had to run. David ran.
Daudi alikimbia, akapigana, akatokwa na damu
He fought, he pleaded. He survived so many seasons
na akapitia katika mambo machungu sana
that almost broke David.
ambayo yalikuwa yanamvunja Daudi.
Those men had to go and meet God.
Basi wale wanaume iliwalazimu waende kumtafuta Mungu, wakutane naye.
They went to God.
Walienda kumtafuta Mungu.
They had to separate with their families.
Ilibidi waachane na familia zao,
They had to retreat.
ilibidi waweze kuachilia familia zao,
They had to endure outside.
ilibidi waende kuvumilia kule nje.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is what happened.
Hayo ndiyo yaliyofanyika.
But surprisingly, when it came to women,
Lakini inapofika kwa wanawake, Mungu mwenyewe alikuja kwao.
God came to them. He met Hagar in the wilderness when she felt forgotten.
Alikutana na Hagari pale jangwani alipokuwa amesahaulika.
You know, when Sarah told Abraham, I'm giving you this Egyptian lady to be your wife so that she can bear a child or children for me.
Unajua Sara alipomwambia Ibrahimu kwamba nakupa huyu mwanamke kutoka Egypti aweze kuzalia watoto,
When Abraham slept with Hagar and she became pregnant,
Abrahamu alipolala na Hagari akawa mjamzito.
the same Sarah became unhappy.
Huyo Sara tu bado alichukizwa,
She was jealous of Hagar.
akawa na uchungu kwa ajili ya Hagari,
And so she mistreated Hagar until Hagar had run away.
akaanza kumdhulumu Hagari, ikabidi Hagari aweze kukimbia mbali.
And so the angel of the Lord went to where Hagar was.
Basi malaika wa Mungu alienda pale penye Hagari alikuwa analia,
She was crying. She was also feeling very bad.
alikuwa anahisi vibaya sana.
Later on, at that particular time, God told Hagar to go back to Sarah and ask for forgiveness.
Baadaye wakati huo basi Mungu akamwambia Hagari, nenda kwa Sara ukamwombe msamaha.
She told Hagar, go back.
Alimwambia rudi tena.
But later on, when Hagar had made peace with Sarah,
Lakini baadaye basi Hagari alipofanya amani na Sara,
and Sarah continued to mistreat Hagar,
na Sara akazidi kumdhulumu Hagari,
God made a covenant with Hagar
Mungu akafanya agano na Hagari
that your son you are going to bear
kwamba mtoto yule ambaye utazalia
will be an enemy to so many people, but he will have a big nation.
atakuwa adui kwa watu wengi sana, lakini atakuwa baba wa taifa kubwa.
Amen.
Amen.
God came back to Hagar.
Mungu alirudi tena kwa Hagari.
God came to Mary in an ordinary moment.
Mungu alikuja kwa Maria kwa njia
It was very ordinary, but that ordinary moment changed Mary's life.
rahisi sana, njia rahisi sana, lakini hiyo njia rahisi sana ilifanya maisha ya Mariamu yakabadilika.
When the Samaritan woman had just gone to fetch for water,
Basi yule mwanamke Msamaria alipokuwa ameenda kuchota maji,
God went and spoke to her.
Mungu alienda akamzungumzia.
And she was trying to make her day just go through.
Alikuwa anajaribu tu kusongesha siku yake iweze kufaulu, na akakutana na Masia.
She met the Messiah. The Messiah met her at the well.
Masia akakutana naye katika kisima.
When the woman who was a prostitute was brought before Jesus,
Basi yule mwanamke ambaye alikuwa kahaba alipoletwa mbele ya Yesu,
and the men were accusing her because she was a prostitute,
lakini wanaume walikuwa wanamchagua sababu alikuwa malaya.
God defended that prostitute.
Basi Mungu alimkinga yule malaya.
And everyone, all men who are there, the women, they wanted to shame, to embarrass this woman.
Basi wanaume wote ambao walikuwa na wanawake mbalimbali walikuwa wanataka kumtia aibu huyu mwanamke.
They wanted to prove that they were better than the prostitute.
Walikuwa wanataka kudhibitisha kwamba wao ni wazuri sana kuliko yule malaya.
It was God who removed that shame from that woman.
Ni Mungu tu aliyetoa aibu kwa ajili ya yule mama.
God came to rescue the woman.
Mungu alikuja kumtetea.
God also rescued a woman who was suffering
Mungu basi pia alitetea mwanamke ambaye alikuwa anateseka kwa miaka mingi sana,
for many years. And God healed her by telling her, your faith has healed you.
na Mungu akamponya, akamwambia kwamba imani yako imekuponya.
God came for her salvation.
Mungu alikuja kumtetea kwa wokovu.
God also, through Jesus, came and showed at Martha's place
Mungu pia katika ndani ya Yesu alikuja katika boma la Martha.
when she was crying.